Dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.
Yes, of course, mimi ni Tawali, karibu jioni yangu na kiongozi wa TRA tupige na story namna ambavyo kwanza kutetea ubingwa kulikuwa na ugumu kiasi gani, lakini pia mchezo wao na ya TBC Tanzania Podcast Corporation wamechezea lungu 8 hapa. Tuko naye hapa, atatuambia ni mwendelezo ule wa hamasa yao na morali ya ushindi ama ubingwa waliopata kwenye mashindano ya SHUMITA. Kiongozi, tuko vizuri?
Upo vizuri kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Hongereni.
Asante sana.
Kutetea ubingwa sio kazi ndogo. Tunaona hapa hata Young Africans umeona wanahangaika kutetea ubingwa wa NBC. Kwani kulikuwa gumu kiasi gani kuhakikisha kwamba mnatetea ubingwa wa SHUMITA msimu huu?
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kwenda kwenye mashindano salama. Tumefanya mashindano na kama ulivyosema kwamba tumekuwa mabingwa wa football na tumetetea ubingwa wetu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine haikuwa kazi rahisi. Kwanza taasisi zilikuwa nyingi sana. Jumla kama takriban taasisi 92 zilikuwa zinashindana, hata kwenye magrupu kuna grupu ilikuwa na timu hadi 10. Unaona, kwa hiyo unacheza upumziki yani. Kwa hiyo kwa ujumla yani mashindano yalikuwa magumu sana, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumekuwa washindi wa kwanza upande wa football, tumekuwa washindi wa tatu upande wa basket, tumekuwa washindi wa tatu upande wa volleyball na tumekuwa washindi wa tatu pia kwenye upande wa netball. Na michezo ya jadi kwa mfano pool table hatukuweza kuwa mabingwa, lakini darts tumekuwa washindi wa pili na karata kwa upande wa wanawake tumekuwa washindi. Kwa hiyo tumerudi na jumla ya vikombe 6 na kikombe cha ushindi wa jumla namba 3 pia tumechukua sisi. Kwa hiyo mashindano kwa ujumla kwa upande wetu yalikuwa mazuri sana, ingawa kulikuwa na changamoto nyingi ya viwanja, muda ambao ulikuwa utoshi, nacheza mechi mfululizo na kama watumishi kucheza mechi mfululizo nayo hii inaleta shida pia kwa watumishi, lakini tulifanikiwa tukafanya hivyo na tumerudi salama kabisa.
Yale malengo mlikuwa mnataka yalifika kwenye top ambayo mlikuwa mnaitaka?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kiasi fulani tumefanikiwa, sababu tulitaka kwenye hii michezo hii ya mikubwa ambayo ni volleyball, netball, football na basket tuwe mabingwa, lakini haikuwa nanili yetu, basi tukafanikiwa kuwa washindi wa kwanza kwenye football na huku pia tumekuwa washindi wa tatu. Timu zilikuwa nyingi na ushindani ulikuwa mkubwa sana. Kwa hiyo kwa asilimia kama 80, 80 tumefanikiwa katika malengo yetu.
Ubingwa tunao dedicated kwa nani?
Ubingwa huu tuna dedicated kwa watu wawili. Kwanza kwa kamishna wetu, kamishna wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, pamoja na uongozi wote wa mamlaka ambao walituamini sisi, wakatupa ruhusa, wakatoa resources, tukaenda kwenda kushiriki dedication ya ubingwa hii kwao. Lakini pia kuna mwenzetu ambaye anaumwa sasa hivi, yuko hospitali tangia tuko Tanga, alikuja huku, unaona, anaitwa Kevin Water maarufu kama Nzonzi. Pia ubingwa huu ni dedication kwake. Pia.
Leo mmecheza na TBC hapa, mmewafunga goli 8 kama sio 8 nafikiri. Ni ile morali bado mnayo?
Ya, morali bado ipo na hili lilikuwa bonanza kati yetu na TBC, na nia ya bonanza hili ni ule ujirani. Kwa hiyo lengo la kwanza, kwa sababu sisi tuna mahusiano nao mazuri, kwa hiyo tukaamua baada ya kurudi tufanye hili bonanza pia katika ile hali ya kuendelea kuhamasisha watu sawa, namna ya kulipa kodi, kuhakiki stamp, unaona. Na pia kwa sisi wafanyakazi tunatoa ujumbe kwamba watu wafanyakazi yani wanatakiwa kila wakati wawe wanafanya mazoezi. Kwa hiyo ni sehemu pia ya mazoezi. Kwa hiyo hiyo ndio dhumuni halisi la hii siku.
Nini kinachofuata?
Kinachofuata hapa tuna DSSL, kuna ligi ambayo tunaendelea nayo ya hapa Dar es Salaam kwa taasisi za umma za serikali zile, ambayo sisi ukiangalia msimamo sisi ndo tunaongoza kundi. Unaona.
Hatujawahi kufungwa. Kwa hiyo kinachofuata hapo kuna hiyo ligi, lakini kila siku sisi hapa tunafanya mazoezi. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya maisha yetu, na kama mtumishi unatakiwa uwe unafanya mazoezi ili uwe active muda wote.
Watakie kila laheri walipa kodi wenu Simba na Yanga kwenye mashindano ya kimataifa.
Ya, nawatakia kila la heri walipa kodi wetu Simba na Yanga, hususan sana sana kwa sababu mimi ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo Lunyas, kila la heri kwenye mchezo wenu. Ya, lakini
Utaona kuna Yanga na Simba.
natamani kwa sababu pia yanaleta, yani sisi akishashinda Yanga na Simba, yani kwenye viwango vile sawa, klabu bora, hata rank za FIFA zinatusaidia pia kwenye maendeleo ya mpira kwa Tanzania. Unaona eh? Hata kama Yanga sawa ni watani wetu wa jadi sawa, lakini sio kuombeana mabaya sana. Tunapocheza kwenye ishu za kimataifa, basi kila mmoja anaomba, anatamani tufanye vizuri ili tuwe kwenye nafasi nzuri kwenye michezo. Unajua kwa Tanzania hapa bado tupo chini sana kwenye kuhamasisha michezo, yani especially mpira wa miguu. Ndio watu wengi wanapenda sana kucheza mpira, lakini shida iliyokuwepo ni namna ya kufika level za wenzetu. Unaona nchi zingine watu wengi wanacheza sana ligi za nje, wengi sana. Yani sio issue kwao, lakini si bado tuna struggle kufika huko. Sasa kwa namna hii ligi yetu ikishajitangaza kwamba hizi timu ambazo zinatoka Tanzania zimefika level kubwa, at least watu wataanza kuwekeza huku, wataanza kufuatilia huku, tutakuwa wachezaji wengi huku wanachukuliwa. Yeah.
Sawa, shukrani.
Asante sana.
Tulichukua tena ubingwa bila kupoteza mchezo hata mmoja. Tulishinda michezo yote. Tukaenda tena 2021 tukachukua the same bila kupoteza mchezo wowote. Tukapoteza mwaka 22. Kwa hiyo mwaka 23 tulivyorudi tukaenda Dodoma tukachukua tena ubingwa kwa kushinda mechi zote. Kwa hiyo this time tumeenda tena tukiwa na objective ile ile kurudia historia yetu. Na ni kweli tumefanikiwa kuchukua kikombe kwa kushinda michezo yote except mchezo mmoja ambao tulitoka sare na taasisi ya TICD Tengeru.
Mna dedicated ubingwa huu kwa nani?
Ya kwanza kabisa sisi lazima tupeleke ubingwa wetu kwa shabiki namba moja na mfuasi namba moja wa michezo nchini, mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye kupitia kwake ndo ameseti standard taasisi ziwekeze kwenye michezo. Lakini tukishuka chini lazima tuje kwenye bodi yetu ya wakurugenzi pamoja na management nzima ya Mamlaka ya Mapato Tanzania chini ya jemedali kaka yetu, kiongozi wetu, mzazi wetu Bwana Yusuf Mwenda, ambao ndo wamekuwa wakituwezesha facilities, wakituwezesha fund kwa ajili ya kuhudumia timu, lakini pia kutuongoza kwa maana ya kutupa targets wapi tunatakiwa tufike na sisi tunafanikiwa kufika. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli hapa tulipofika ni matunda ya uongozi wetu wa awamu ya sita, lakini pia na management yetu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Tunawashukuru sana, tunasema ushindi huu ni kwao na tutaendelea kuwafurahisha kadri inavyowezekana.
Kipi kinachofuata baada ya ubingwa huu?
Sisi kama mamlaka always tuna standard zetu. Baada ya kumaliza ushindi wa Shimuta, kama unavyofahamu, mwezi April tutaenda kushiriki michezo ya Mei Mosi. Tayari maandalizi ya Mei Mosi yameanza hivi tunavyozungumza. Lakini pia sisi michezo kwetu sio tu kwa ajili ya kuchukua vikombe, lakini pia kwa ajili ya kuhamasisha jamii kwenye ulipaji wa kodi na pia kujenga afya za watumishi ili waweze kuwa na afya njema, kuweza kufanya kazi kwa bidii. Kwa maana hiyo kwamba baada ya kutoka kwenye mashindano ya Shimuta, sisi tunaendelea na majukumu yetu ya kila siku kuhamasishaji ulipaji wa kodi. Swala la ulipaji wa kodi ni la kila mtu na swala endelevu. Kwa hiyo tunaendelea kuhimiza jamii walipe kodi kwa hiari. Kwa mfanyabiashara yoyote ambaye anafanya biashara akiuza bidhaa zake, basi akumbuke kutoa risiti halali. Na sisi kama Watanzania, unaponunua bidhaa yako basi dai risiti. Unapopata risiti unakuwa umechangia kwenye kuhamasisha ulipaji wa kodi. Kwa hiyo hilo ni jambo letu endelevu, sisi hatupaswi kusimama. Na swala la ujengaji wa afya pia ni jambo endelevu. Kwa hiyo tuna target hizo tatu: kujenga afya za watumishi, kujenga mahusiano, lakini pia kuhimiza ulipaji wa kodi. Na ndio maana utaona jezi zetu lazima hapa mbele zina ujumbe.